Naam, kutoka Dodoma, Tanzania, hii ni Sky TV. Karibu katika ulimwengu wa habari. Habari kuu siku huu ni serikali imesema kuwa huduma za fidia kwa wafanyakazi si suala la hiari, bali ni haki ya msingi ya mfanyakazi inayopaswa kulindwa. Katika michezo, Wallace Karia ni mgombea pekee urais katika shirikisho la soka nchini TFF. Hujambo na karibu mtazamaji wa Sky TV katika ulimwengu wa habari. Mimi ni Mariango Mugeta. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa amesema kuwa huduma za fidia kwa wafanyakazi si swala la hiari bali ni haki ya msingi ya mfanyakazi inayopaswa kulindwa, kuendelezwa na kusimamiwa kwa weledi na uwajibikaji wa hali ya juu. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwandishi wetu Virginia Paul.
Ameyasema hayo leo Ijumaa Julai 5, 2025 katika ufunguzi wa maadhimisho ya miaka 10 ya mfuko wa fidia kwa wanafunzi WCF katika kituo cha mikutano cha kimataifa cha Julius Nyerere jijini Dar es Salaam. Mheshimiwa Majaliwa ametoa wito kwa waajiri wote nchini kuhakikisha wanazingatia kikamilifu matakwa ya sheria ya fidia kwa wafanyakazi, ikiwa ni pamoja na kujisajili katika mfuko, kuwasilisha michango kwa wakati na kutoa taarifa mapema pale wafanyakazi wanapopata madhila yatokanayo na kazi. Kutotimiza wajibu huu ni kutotendea haki ustawi wa wafanyakazi na kulemaza ufanisi wa mfuko.
Kwa waajiri wote nchini, hakikisheni mnazingatia kamilifu matakwa ya sheria ya fidia kwa wafanyakazi, ili kila mfanyakazi mahali pa kazi afanye kazi kwa uhakika kwamba atakapopata matatizo ana msaada. Lakini pia jengeni tabia ya kujisajili kwenye mfuko wetu, ili mwe mnaweza kuleta taarifa za wafanyakazi wakati wote. Mkurugenzi mkuu alipokuja hapa alitamka haya kama ni changamoto. Moja, huwa mjisajili na mfuko, lakini mbili, huwa mtaki kuwasilisha michango kwa wakati, na pia huwa mtoi taarifa mapema kwa wafanyakazi, kwa wale ambao wanapata matatizo. Sasa maelekezo yangu kwenye eneo hili, fanyeni marekebisho ili muweze mjisajili kwenye mifuko, muwasilishe michango yenu, mtoe taarifa. Na ndio kwa sababu leo WCF imetoa tuzo kwa mwajiri anayetoa taarifa za mara kwa mara. Tumemwona hapa. Kwa hili ni jambo muhimu sana katika kukamilisha matakwa ya wafanyakazi wetu, na kutotimiza wajibu huu ni kutotendea haki ustawi wa wafanyakazi wetu na kulemaza ufanisi wa mfuko. Management ya WCF iendelee kushirikiana kwa karibu na taasisi nyingine zote za serikali pamoja na wadau ambao wanashughulika na wafanyakazi. Lengo hapa ni kurahisisha mchakato wa usajili wa waajiri, ukusanyaji wa michango, lakini ulipaji wa fidia kwa wakati.
Kwa upande wake, Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Ridhiwani Kikwete amesema kuwa serikali imeendelea kuboresha ustawi wa wafanyakazi walioumia kazini.
Mheshimiwa mgeni rasmi, katika jitihada za serikali ya awamu ya sita kuendelea kuboresha ustawi wa wafanyakazi wetu walioumia, kwa mamlaka niliyonayo chini ya kifungu cha 54(1) la sheria ya fidia kwa wafanyakazi sura ya 263, nimekwisha tangaza kwenye gazeti la serikali ongezeko la malipo ya fidia kila mwezi kwa wanufaika wa mfuko huu wa WCF, yaani kati ya asilimia 3 mpaka asilimia 31 kutegemea na mnufaika alistahiki kulipwa kuanzia lini.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa WCF Dr. John Mduma ameipongeza serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Rais Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kupunguza kiwango cha uchangiaji kwa waajiri wa sekta binafsi kutoka asilimia 1 wakati mfuko unaanzishwa hadi asilimia 0.5 hivi sasa.
Naomba nitumie nafasi hii kuipongeza serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kupunguza kiwango cha uchangiaji wa waajiri wa sekta binafsi kutoka 1% wakati mfuko unaanzishwa hadi kufikia asilimia 0.5 hivi sasa. Hiki kilikuwa ni kilio cha waajiri kwa muda mrefu, ambapo punguzo hili Limewezesha waajiri kumudu kulipa michango kikamilifu na kwa wakati kwa ajili ya wafanyakazi wao.
Katika hafla hiyo, Mheshimiwa Majaliwa alizindua fao la utengamao ambalo litamwezesha mfanyakazi aliyepata madhara kazini kurejeshwa ofisini na kupatiwa kazi mbadala inayoendana na hali yake. Mimi ni Virginia Paul, Sky TV.
Naam, asante Virginia Paul kwa taarifa hiyo. Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Mheshimiwa Doto Biteko amekuwa mgombea pekee ambaye amechukua fomu kugombea nafasi ya ubunge katika jimbo la Bukombe mkoani Geita kuomba kupitishwa na Chama cha Mapinduzi kupeperusha bendera ya chama hicho katika uchaguzi mkuu ujao. Michael Bondala ana taarifa ifuatayo.
Taarifa ya Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Doto Biteko kuwa mgombea pekee anayeomba kupitishwa na Chama cha Mapinduzi CCM kugombea nafasi ya ubunge imetolewa na Katibu wa Siasa na Uenezi wa chama hicho mkoa wa Geita Andrew Emmanuel Mnunke wakati akitoa taarifa ya mchakato wa uchukuaji wa fomu za kugombea nafasi mbalimbali ikiwemo ubunge na ubunge wa viti maalum pamoja na udiwani. Mnunke amesema Doto Biteko katika jimbo la Bukombe ndiyo mgombea pekee wa ubunge aliyechukua fomu, huku akitaja zoezi zima la uchukuaji na urudishaji wa fomu katika mkoa wa Geita.
Hivyo tunatarajia kuanza vikao. Vikao hivi vitakuwa ni vikao kwa ajili ya kuchuja. Tutachuja kupata watatu kwenye kila kata kwa maana ya nafasi za udiwani, lakini pia kupata watatu kwa maana ya nafasi ya wabunge kwenye majimbo. Kila jimbo lazima majina matatu. Lakini hapa ninayo orodha kila jimbo watu waliojitokeza. Tukianza na jimbo la Bukombe. Jimbo la Bukombe tumepata mtiania mmoja kwa maana ya Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu hajapata mpinzani kabisa kwenye jimbo lake. Lakini jimbo la Chato kwa maana ya Chato Kaskazini kuna watu ambao wamechukua fomu jumla yao watu 15, na Chato Kusini jumla ya watu waliochukua fomu ni watu 18. Lakini tukiingia Geita, Geita ina majimbo manne sasa ya uchaguzi. Tuna jimbo la Geita mjini, tuna jimbo la Geita kwa maana ya Geita vijijini, lakini tuna jimbo la Busanda, lakini pia tuna jimbo la Katoro. Sasa tukianza na jimbo la Busanda, watu wanachama waliojitokeza kuchukua fomu ya kuwania nafasi ya ubunge kwenye jimbo la Busanda ni watu 8. Lakini kwa jimbo la Katoro jumla ya watu waliojitokeza ni watu 13. Lakini kwa jimbo la Geita kwa maana ya Geita mjini manispaa hapa waliojitokeza ni 18. Na jimbo la Geita kwa maana ya Nzera watu waliojitokeza ni 8. Lakini pia tunalo jimbo la Mbogwe. Jimbo la Mbogwe waliojitokeza kuchukua fomu ya kuwania ubunge wa jimbo hilo ni watu 14. Na jimbo la mwisho ni jimbo la Nyang'hwale, watu waliojitokeza kuchukua fomu ni watu 7.
Katibu huyo wa itikadi na uenezi ameeleza hali ya uchukuaji wa fomu za udiwani katika mkoa wa Geita.
Kwa kwenye nafasi ya udiwani kwenye mkoa wetu wa Geita, kwenye hizo kata 122 tumepata jumla ya watiania 625 waliowania, ikiwa wanaume ni 543 lakini wanawake ni 80. Na tuna nafasi za udiwani wa viti maalum. Nafasi za udiwani wa viti maalum nitatoa tu kwa jumla kwamba wamejitokeza wagombea 141.
Zoezi la uchukuaji na urejeshaji wa fomu kwa Chama cha Mapinduzi CCM kuomba kupitishwa kugombea nafasi za ubunge wa majimbo, viti maalum pamoja na udiwani lilianza Juni 28 na kufikia tamati Julai 2 mwaka huu. Kutoka mkoani Geita, Michael Francis Bundala, Sky TV.
Naam, ni harakati katika kuelekea uchaguzi mkuu kwenye majimbo na maeneo tofauti tofauti. Utoaji wa mafunzo kwa makundi maalum unaofanywa na Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA umewawezesha watu wenye ulemavu kupata stadi na kujikwamua kiuchumi. Nora Damian ana taarifa ifuatayo.
Joseph Mtei, Abdi Kipara, Gonsalva Rungu na Riziki Ndumba wenye ulemavu wa viungo ni mafundi ambao wamekuwa kivutio katika maonyesho 49 ya biashara ya kimataifa Dar es Salaam maarufu kama Sabasaba kutokana na umahiri walionao. Mtei ambaye anatumia miguu kuandika ni mwanafunzi wa fani ya uchoraji ramani katika chuo cha VETA Dodoma, wakati Kipara ambaye ni mhitimu wa VETA Singida pamoja na Gonsalva na Riziki wahitimu wa VETA Songea, wao wamebobea katika ushonaji wa nguo.
Fani hii mimi kwanza naipenda. Fani hii kwanza naipenda. Kwa sasa niko mwaka wa pili, ila namshukuru Mungu nilivyoenda VETA nikaomba nafasi, walinigaia, wakanionyesha ushirikiano mzuri. Baada ya kunionyesha ushirikiano mzuri nikiwa level 1, basi ilinivutia pia mimi niendelee kusoma level 2. Kwa sababu nilikutana na uongozi kwanza wananijali. Pia namshukuru mwalimu wangu anaitwa Mwalimu Idrisa Faida. Yeye naye ndo mwalimu wangu wa fani ambaye amenifundisha, amenikomaza kwenye masuala ya uchoraji wa ramani. Yeye alinipokea pasipo kunichukulia kwamba sina mikono. Akanipokea vizuri, akanifundisha. Mpaka sasa kama unavyoniona niko hapa hivi nachora ramani pasipo kikwazo chochote. Pia napenda kuwashukuru wanafunzi wenzangu kwa ushirikiano mzuri ambao wanashirikiana na mimi niwapo chuoni. Yaani sijaitengwa na yeyote. Kwa hiyo so nikiwa nao najisikia niko na amani.
Mafunzo yangu pale miaka 3 kuanzia 2018, kuanzia 2018 hadi 2020. Baada ya hapo nikaja nikapata changamoto za kuugua hapa na pale. 2022 ndio nikapata wazo la ubunifu la kushona mabegi na mikoba.
Kabla sijaanza kwenda VETA nilikuwa sina mwelekeo, nilikuwa sina kazi yoyote ya kufanya na wala nilikuwa sina idea yoyote. Lakini baada ya kufika VETA nimenufaika na vitu vingi kama kuweza kushona na kufanya vitu vingi tofauti tofauti, na mpaka sasa ninaweza kujimudu na kujisimamia mwenyewe na ofisi yangu na watu wengi sana wanakuja kwenye ofisi yangu. Unajua bana, mtu ukiwa mlemavu usiseme kama mimi ndio basi Mungu amenionea siwezi kufanya chochote. Mungu kuna kitu ambacho ameweka ndani yako, unaweza ukajisimamia mwenyewe. Ukisubutu tu unaweza. Alafu pia napenda kuwasihi sana wazazi wakiwa na watoto walemavu wasione kuwa wamepata kituko, waone kuwa wamepata bahati, watoto wao wakiwapeleka nje, yani kuwatoa nje watu waone wanaweza kafanya kitu kama sisi.
Nilianza elimu yangu 2020, nimehitimu 2021, lakini hapo nyuma kabla sijaanza masomo yangu ya ufundi VETA, hali yangu haikuwa nzuri kiuchumi. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, baada ya kufika VETA nilipokelewa vizuri, uongozi wa chuo wakanipa ushirikiano uliokuwa mzuri na wakanichagulia fani kwa kulingana na jinsi nilivyo, wakashauri kwamba nisomee katika fani ya ushonaji kwa kuwa ni fani ambayo itakuwa ni rafiki kwangu, nami nikaipokea fani yangu, nikaonesha juhudi kwa walimu wangu na hatimaye nimeweza kuhitimu masomo yangu ya ngazi ya pili level 2 nikiwa fundi leo hii ambaye naaminika na jamii.
Faulata Mutalemwa na Kintu Kilanga ambao ni wakufunzi wa VETA wamesema ufundi stadi unamwezesha mtu yeyote kuweza kujitegemea na kushauri jamii kutowaficha watu wenye ulemavu kwani wana uwezo mkubwa.
Mafunzo ya ufundi stadi kwa kweli ni mkombozi kwa taifa na kwa ulimwengu kwa ujumla. Ufundi stadi unamwezesha mtu yoyote yule kuweza kujitegemea hata kama akiwa hawezi ataweza. Vijana wangu kwa kweli, ulemavu wa viungo sio kana kwamba ni ulemavu wa akili. Wana uwezo mkubwa sana wa kufanya kazi, ambapo hata kama mtu mzima aliyetimamu hawezi kufanya kazi kama wanaofanya kazi. Gonsalva ana familia na anajitegemea. Kazi yake hii ya kushona ndio inayomfanya aweze kujimili.
Ufundi ndo dawa au ndo dawa ya ajira, kwa sababu ukishakuwa na ujuzi fulani ujue wewe moja kwa moja lazima upate pesa, kwa sababu unaweza ukajiajiri mwenyewe au ukaajiriwa na watu ambao wewe utaenda kutatua matatizo yao kwa kutumia ufundi wako. Kwa kutokana na hilo tunalielewa, tumetoa fursa kubwa sana kwa watu wenye mahitaji maalum waje kujifunza pale, na bahati nzuri watu wangushi wanajifunza, wanaelewa, na hicho ndio kinatupa sisi moyo ya kuendelea kuwachukua.
Kutoka Dar es Salaam, Nora Damian, Sky TV.
Naam, ni jambo lenye kutia moyo sana pale ambapo unapoona wakati mwingine unadhani kwamba vitu haviwezekaniki, lakini vinawezekanika. Naam. Mtazamaji, ulimwengu wa habari kutoka hapa Sky TV tulionayo usiku huu ni pamoja na wanafunzi wenye mahitaji maalum wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro wameomba kuendelea kuboresha mazingira ya usalama ikiwemo kujengewa uzio katika shule ambayo wanaisoma. Karibu tena mtazamaji wa Sky TV katika ulimwengu wa habari. Mimi ni Mariango Mugeta. Wanafunzi wenye mahitaji maalum hususan wenye ualbino wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro wameomba kuendelea kuboresha mazingira ya usalama ikiwemo kujengewa uzio katika shule wanayosoma pamoja na kujengewa majengo mawili ya maabara kwa ajili ya masomo ya science ili kupata elimu ambayo pasipokuwa na kikwazo cha aina yoyote. Amina Ngahewa kutoka Arusha ana undani wa taarifa ifuatayo.
Wanafunzi hao kutoka shule ya sekondari ya St. Francis wamesema ujenzi wa uzio, bweni la wanafunzi pamoja na maabara ya kisasa kwa ajili ya masomo unaweza kuwapa matumaini mapya kwa kundi hilo la wanafunzi ambao wengi wao wana ndoto za kuwa wataalamu mbalimbali ikiwemo madaktari kwa maslahi ya vizazi vijavyo hapo baadaye nchini Tanzania, ambapo zaidi ya shilingi milioni 262 zinahitajika kwa ajili ya ujenzi huo.
Sababu maabara ndio inatufanya sisi tuweze kuwa kujiamini, kujua vitu mbalimbali, tuweze kuvifahamu. Kuna vitu tulikuwa havijui, lakini kukiwa na maabara hivyo vitu tunaweza kuvijua.
Tunaomba mtuletee magari ya shule kwa ajili ya usafiri. Kwa mfano, kipindi cha uchaguzi unakuta mwanafunzi anaibiwa sana sana albino.
Hatuna mabweni, tungeomba mtusaidie kujenga mabweni. Changamoto nyingine, tungeomba mtujengee fensi, hasa hizi siku za uchaguzi. Tunaogopa kwamba kinaweza kikatokea kitu kibaya akaweza hata akachukuliwa mmoja wetu.
Nelson John ni miongoni mwa walimu katika shule hiyo kwa muda mrefu. Amesema matumaini yake ni kuendelea kuandaa wanafunzi hasa wa masomo ya sayansi katika shule hiyo licha ya changamoto wakati wa ufundishaji ikiwamo kukosekana kwa vifaa vya maabara.
Tuna changamoto ya watoto wengi hawaelewi wakati fulani unapokuwa unawafundisha darasani vifaa vya kisayansi, kemikali za kisayansi wanakuwa hawazielewi.
Sister Mercy Benedicta ni mkuu wa shule hiyo, anasema asante kwa serikali kwa kuwawezesha kupata chakula kwa ajili ya wanafunzi hao wenye mahitaji maalumu, ambapo kando na hilo amesema bado ipo haja ya kuendelea kushirikiana na wadau, huku mganga mfawidhi wa hospitali ya moyo ya Medical Care Dr. Raphael Alfred kwa niaba ya hospitali ya moyo wakieleza namna walivyoguswa na suala hilo.
Serikali inatupatia chakula kile cha changia elimu bure. Kwa hiyo mimi namshukuru Rais na nashukuru wilaya ya Hai viongozi wake kwa kutupatia chakula hicho, na watoto wanakula wanashiba.
Tumeitikia wito huu wa kuisaidia shule hii katika ujenzi wa maabara ya kisasa kutokana na changamoto mbalimbali ambazo kama shule inaipitia. Tunaomba pia jamii kwa ujumla, viongozi mbalimbali, taasisi mbalimbali ziweze kushirikiana nasi katika kufanikisha zoezi hili. Zoezi hili tutalifanikisha mwaka huu kupitia mbio zetu za hisani Arusha Moyo Marathon tunazotarajia kufanya mwezi wa 9.
Amina Ngahewa, Sky TV.
Naam, kuelekea uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba mwaka huu, kumekuwepo na hamasa kubwa miongoni mwa vyama mbalimbali vya siasa kuhamasisha ushiriki wa vijana hususan katika mchakato wa kidemokrasia ikiwemo kugombea nafasi za uongozi na ushiriki kupitia kupiga kura na kuhakikisha kwamba amani na utulivu vinapatikana. John Kiango ana taarifa zaidi.
Sky TV imezungumza na baadhi ya wadau wa siasa pamoja na vijana mkoani Songwe ili kupata maoni yao kuhusu mwenendo wa sasa ambapo idadi kubwa ya vijana imejitokeza kuwania nafasi mbalimbali za uongozi kupitia vyama vyao.
Hiki tunachokiona waandishi wa habari ni maandalizi ya kimkakati yaliyofanyika ndani ya chama chetu, kwa sababu CCM sio chama tu cha ukombozi barani Afrika, bali ni chuo cha siasa barani Afrika. Sasa hii ina tafsiri gani? Tafsiri yake ni kwamba Tunakwenda kuandaa viongozi ambao ni vijana ambao ndio nguvu kazi ya taifa, lakini ndio ambao kwa mujibu wa takwimu ndio wengi katika taifa letu, lakini pili, wanakwenda kurithi nchi yetu, uongozi wa nchi yetu, maanake wanaenda kufundwa. Vijana wakiingia bungeni, vijana wakaingia kwenye teuzi mbalimbali, manake wazee wetu ambao wanamalizia muda wao watakwenda kuwatrain wale vijana ili kuwarithisha misingi ya kiuongozi katika taifa letu. Kwa hiyo tunakwenda kutengeneza taifa imara zaidi kupitia huu mwitikio ambao umeonekana ndani ya chama chetu.
Vijana wengi wamejitokeza kuwania nafasi mbalimbali kwa sababu kama tunavyoelewa vijana ni taifa la leo, na kesho kuna wadogo zetu ambao tunawaandaa ili wakiona sisi vijana kwa namna ambavyo tutakavyoongoza na jinsi tutakavyoenda kuchangia maendeleo ya serikali na mitazamo chanya katika sekta mbalimbali, ndivyo ambavyo hata vijana ambao tunawalea ambao ni taifa la kesho, watoto watakuwa ni vijana imara.
Mimi kama kijana napongeza vijana kuchukua fomu kwenda kuchukua nafasi mbalimbali hasa udiwani, ubunge, haijaitokea. Nawapongeza sana kwa sababu watatusemea vijana sasa kuna fursa zinazojitokeza mikopo nini.
Aidha, mdau na mshauri wa masuala ya vijana Fred Mgeni ameshauri vijana kujikita katika kufanya mambo wanayoyapenda ili kutoa mchango chanya kwa jamii na taifa kiujumla.
Kitu cha msingi sana ambacho kijana anatakiwa uangalie passion ambayo Mwenyezi Mungu ameweka ndani yako, yaani kile kitu ambacho unakipenda na uwezo ambao Mwenyezi Mungu ameuweka ndani yako. Lakini kama tulivyosema kwamba wale wazee au wale watu wazima ambao wameshatangulia wana kitu cha tofauti sana ambacho ni muhimu nacho pia, uzoefu.
Katika uchaguzi mkuu ujao, matarajio ni makubwa kuona vijana wengi wakishiriki kikamilifu katika kugombea nafasi mbalimbali kutokana na mwitikio mkubwa unaoonekana kwa sasa. Nikiripoti kutoka mkoani Songwe, mimi John Kiango, Sky TV.
Naam, ni wakati wako kijana sasa kuhakikisha kwamba unachangamkia fursa zilizopo, lakini pia unajitokeza katika maeneo ya uongozi. Mkoa wa Singida umeendelea kuimarika katika utoaji wa huduma za jamii hususan katika sekta ya afya na elimu kufuatia utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo katika kipindi cha miaka 4 iliyopita. Akizungumza na wanahabari Julai 4, 2025, mkuu wa mkoa wa Singida Mheshimiwa Halima Dendego amesema mafanikio hayo ni matokeo ya usimamizi madhubuti na miradi pamoja na ushirikiano kati ya serikali pamoja na wananchi. Hata hivyo, amesema katika sekta afya mkoa huo umeonyesha idadi ya vituo vya kutolea huduma kutoka 203 kwa mwaka 2020-2021 hadi kufikia 302 kwa mwaka 2024-2025. Kati ya vituo hivyo, zahanati zimeongezeka kutoka 173 hadi kufikia 246 na vituo vya afya kutoka 25 hadi kufikia 42. Tupate taarifa zaidi.
Nikianza na huduma za afya, sisi sasa Singida tunatoka kwenye huduma za afya za kawaida tunaenda kwenye utalii wa tiba, na tumeanza kupata wageni wengi kutoka maeneo mbalimbali wanaokuja kwetu, wanakuja kupata tiba, lakini wanakuja kujionea na kushuhudia uwekezaji mkubwa uliofanyika. Katika kipindi hiki tuliweza kujenga zahanati mpya kabisa 62, vituo vya afya 22, hospitali 9. Katika majengo yale ukienda ina vifaa tiba ambavyo mpaka imetubidi wataalamu wetu wakasome tena ili waweze kuvitumia, na zaidi ya wataalamu 193 tuliwapeleka shuleni kwa ajili ya kwenda kusoma na kuja kuvitumia. Kwa hiyo sasa hivi tiba za kibingwa zinapatikana ndani ya mkoa wa Singida. Hatuwazi tena kuja Benjamini, hatuwazi tena kwenda Dar es Salaam, hatuwazi tena kwenda Mwanza, maeneo ambayo kiasili tumekuwa tukiyatumia sana. Upatikanaji wa dawa na vifaa tiba umefikia 95%. Kwa hiyo magonjwa yote ya kibingwa pale mkoani kwa kiasi kikubwa yana madaktari na yanapata, wananchi wetu wanapata tiba. Lakini vivyo hivyo tumekuwa tukifurahia na kuenjoy Kwamba madaktari bingwa, programu ya Mama Samia ya mzunguko wa madaktari bingwa, tumeshapata ugeni huu mara tatu katika mkoa ambao wanakuja kusaidiana na wataalamu wenzao kutatua zile shida ambazo zimeshindikana. Kwa hiyo mtu pale pale alipo Singida, yeye anawekewa ratiba na anatibiwa pale pale, na operations nyingi zimefanyika na maisha ya watu wengi yameweza kuponywa. Lakini vivyo hivyo tumeendelea kupambana chini ya Mama na vifo vya wazazi na watoto wachanga. Tumeendelea kutoa chanjo, wastani wa utoaji chanjo katika mkoa sasa tumefikia 102%. Lakini tuna uwekezaji mkubwa kwenye elimu, tumejenga madarasa zaidi ya 5,000, tumejenga shule mpya za msingi zaidi ya 142, shule za sekondari tumejenga 40 mpya kabisa, na hivi juzi tumemaliza kujenga shule 7 za amali zimekamilika, na tuna shule yetu ya Soli ambayo mkipita barabarani mnaikuta. Hii ni shule ya wasichana kwa ajili ya kuhamasisha wasichana kusoma masomo ya sayansi. Na hivi ninapozungumza tayari tuna vyuo vya VETA. VETA manispaa ya Singida kimekamilika, Ikungi kimekamilika, lakini Mkalama na Manyoni majengo yameshafikia, na Iramba majengo yamefikia hatua ya upauaji. Kwa hiyo mnaweza mkaona elimu ya kawaida, elimu ya amali na vyuo vya ufundi vinaenda sambamba. Lakini sisi tuna chuo cha uhasibu. Tuna mradi wa zaidi ya bilioni 17 unaendelea sasa, kwa maana utanuzi wa chuo na kuweka mazingira mazuri ya kujifunza na kujifunzia. Lakini tuna chuo chetu cha utumishi wa umma ambao tumekamilisha mradi wa bilioni 4.2. Chuo hiki tangia kimeanzishwa tulikuwa tunapanga majengo, mwaka huu mwezi wa 9 tunahamia kwenye majengo yaliyojengwa na serikali. Nani kama Dr. Samia? Kazi ni kubwa inafanyika, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, na sisi tunaahidi tutaendelea kufanya kazi kwa juhudi na maarifa ili malengo yake yaweze kutimia. Lakini vivyo hivyo katika huduma za jamii tumeendelea kutoa huduma ya maji, na maji mjini tumefikia 86% na maji vijijini tumefikia 70%. Lakini hapa ninapozungumza tuna miradi mikubwa mitatu inaendelea kutekelezwa na iko mwishoni kabisa, lakini tuna miradi zaidi ya 38 ambayo na yenyewe inatekelezwa. Imani yetu tutakapofika Disemba mwaka huu tutakuwa tumefika au tumevuka lengo la utoaji maji safi na salama kwa mjini na vijijini. Huyo ndio Dr. Samia. Lakini sekta ya uchukuzi na miundombinu kwa mkoa wetu wa Singida, sote tunafahamu tunazo barabara nzuri za lami, tumeunganishwa na makao makuu Dodoma kwa lami. Mimi leo nimetoka Singida asubuhi na nimefika hapa kwa wakati. Hayo ndio maendeleo. Lakini ukienda kanda ya Ziwa tunakwenda zetu kwa barabara ya lami. Ukienda kaskazini Singida inaenda mpaka kaskazini tunaenda kwa lami. Na sasa tunaunganisha nyanda za juu kusini kupitia Itigi Makongorosi, tunajenga kilomita 56 kwa kiwango cha lami na kilomita 20 sasa zimeshakamilika na kazi inaendelea. Lakini tunaunganisha Singida na Simiyu kupitia Mkalama, zaidi ya kilomita 81 ya barabara. Tulikuwa tunajenga madaraja na vivuko, lakini tumeshamaliza, na pale ndio utakuta daraja kubwa la msingi ambalo lilitajwa hata juzi limeshakamilika kwa 100%, na sasa tunaingia kwenye barabara yenyewe kuunganisha Singida na ndugu zetu wa Simiyu. Haya ni mafanikio makubwa. Tuna mradi wa kutandaza barabara za lami kupitia TACTIC pale mjini manispaa, zaidi ya kilomita 24 zinaenda kujengwa. Kwa hiyo mji wetu utakuwa na mandhari nzuri, na safari yetu ya kuelekea jiji la Singida naamini tumeshaianza.
Naam, ni mkuu wa mkoa wa Singida Bi Halima Dendego akielezea mafanikio katika serikali ya awamu ya sita katika mkoa wa Singida. Naam, Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA mkoa wa Mbeya imefanikiwa kuvuka malengo ya ukusanyaji wa mapato kwa mwaka wa fedha 2024-2025 ambapo imelenga kukusanya bilioni 128.6 na badala yake imekusanya kiasi cha shilingi bilioni 131.5. Upendo Kibotile ana taarifa zaidi.
Akizungumza wakati wa hafla kuwapongeza wafanyabiashara waliotambuliwa kwa kuwa walipa kodi wa hiari, meneja wa TRA mkoa wa Mbeya Mhusibu Shabani amewataka wafanyabiashara kuendelea kulipa kodi kwa wakati.
Mkoa wa Mbeya tulikuwa na lengo la kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 128.6, lakini tumeweza kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 131.5 na tumevuka malengo. Lakini pia tutaongeza ile kasi ya ulipaji kodi wa hiari kwa walipa kodi wote. Kwa hiyo niwahakikishie wafanyabiashara wa Mbeya waendelee kufanya biashara, wafuate taratibu na sheria za kodi. Tutaendelea kutenda haki kwa wote, hatutampendelea mtu wala kumwonea mtu. Ukiuza, ukinunua.
Kwa upande wao, baadhi ya wafanyabiashara walioshiriki hafla hiyo wametoa ombi kwa serikali kuwawekea miundombinu mizuri ili waweze kufanya kazi masaa 24, huku wakitoa shukrani kwa TRA kwa kuwapa elimu ya kulipa kodi.
Tutaendelea Kulipa kodi kwa hiari kama vile dhamira mama yetu Samia Suluhu Hassan anavyosema. Yote hii ni kwa sababu ya mapenzi mema alionayo na wanambeya na Watanzania wote kwa ujumla. Kwa hiyo nasema kwamba naendelea kushauri kwamba Mbeya iendelee kufunguka, serikali iendelee kutuwekea miundombinu mizuri ili tuweze kufanya kazi masaa mengi. Unajua hakuna muujiza wa kuweza kulipa kodi zaidi ya uzalishaji. Kwa uzalishaji maana yake ni kutoa huduma. Sasa tukiongeza viwango vya kutoa huduma kwa masaa 24, ina maana tunaweza tukavuka viwango zaidi katika mkoa wetu wa Mbeya.
Tunashukuru TRA, Kamishna Mkuu na serikali kwa kuona umuhimu wa kuwashukuru wafanyabiashara. Sisi tutaendelea kutimiza wajibu wetu wa kulipa kodi vizuri kwa wakati na bila shuruti.
Tunashukuru sana TRA, tunashukuru kwa kutoa elimu, lakini pia tunashukuru kwa kuwa marafiki wa wafanyabiashara. Kupitia nyie tumejifunza mengi kama wanachama, hivyo tunatoa shukrani sana. Vile vile tuendelee kusaidiana na kutoa elimu kwa wanachama, tusiishie Mbeya mjini tu, lakini tuende mpaka wilayani.
Nikiripoti kutoka jijini Mbeya, Pendo Kipetile, Sky TV.
Na mtazamaji, tamati ya taarifa ya kimataifa katika ulimwengu wa habari. Mapumziko mafupi, tukirejea ni biashara na uchumi, ambapo hapo tutaungana na Godliness Gaspar.
Sky TV.
Jambo Entebbe, jambo Zanzibar. Air Tanzania inakuletea ruti mpya, yani Dar es Salaam moja kwa moja mpaka Entebbe, halafu Entebbe shwa mpaka Zanzibar, visiwa vya karafuu. Safari moja amazing, bei ni bomba kabisa. Dar to Entebbe ni kuanzia USD 159 tu. Entebbe to Zanzibar ni kuanzia USD 155 tu. Safiri kwa raha na uhakika kila Jumatatu, Ijumaa na Jumapili. Usikubali hadithi, pakua Air Tanzania app au tembelea www.airtanzania.co.tz na ukate tiketi yako leo. Kwa mawasiliano zaidi piga jumlisha 255 748 77 39 00. Air Tanzania, the wings of Kilimanjaro.
Uongozi wa shule za Iyula Malaika Pre and Primary School zilizopo Ntyuka Dodoma na Mantengu B mji wa Vwawa mkoani Songwe unatangaza nafasi za masomo kwa wanafunzi wa awali na msingi.
Kwa wanafunzi wa awali, shule inapokea watoto kuanzia umri wa miaka 2 na kuendelea. Na kwa wanafunzi wa elimu ya msingi, shule ya Iyula Malaika iliyopo Ntyuka jijini Dodoma inapokea wanafunzi kuanzia darasa la kwanza mpaka la nne.
Na shule ya Iyula Malaika iliyopo Vwawa mkoani Songwe inapokea wanafunzi kuanzia darasa la kwanza hadi la tano.
Mzazi au mlezi unakaribishwa kumleta mwanao katika shule za Iyula Malaika kwa elimu bora zaidi.
Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0745 55 73 79 au 0742 06 24 24 na 0793 18 67 16.
Sky TV.
Biashara na uchumi.
Karibu katika habari za biashara na uchumi. Mimi ni Godliness Gaspar. Watanzania hususan wafanyabiashara, wakulima na wafugaji Wamehimizwa kuchangamkia fursa mpya za masoko ya kimataifa kwa kusafirisha bidhaa zao kupitia njia ya anga, hatua itakayoongeza tija katika ukuaji wa biashara na uchumi wa taifa kwa ujumla.
Kwa sisi wa Tanzania tunaona kwamba hii ni opportunity, ni nafasi ya pekee ambayo itakuza shughuli za ufugaji na shughuli za kilimo. Ufugaji kwa maana kwamba sisi kwa nchi yetu ina utajiri wa mifugo, kwa hiyo nyama itasafiri kwa urahisi kutoka hapa kwenda Dubai. Mazao ya kilimo, mboga mboga pamoja na matunda yatasafiri kwa urahisi kwenda Dubai, lakini pia hata kuna bidhaa za viwandani kutoka Tanzania kwenye masoko Dubai vitaenda kule kwa urahisi. Lakini pia value chain itakayokuwepo ni kwamba wakulima watapata masoko mazuri ya bidhaa zao za kilimo, lakini pia na wafugaji watapata masoko mazuri na bei nzuri ya mazao yao yanayotokana na mifugo. Kwa hiyo sisi kama mamlaka ya viwanja vya ndege, kwa sababu tunajenga viwanja vya ndege kwa ajili ya ndege. Sasa ndege inapoanza safari za kutoka itokapo kuja Tanzania, sisi kama mamlaka ya viwanja vya ndege tutawapa support zote muhimu mtakazohitaji. Hata kama
Wito huo umetolewa na mkurugenzi wa fedha kutoka Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania TAA, Shadrack Chulangani, wakati wa uzinduzi wa ndege ya mizigo. Ndege hiyo itakuwa ikitoa huduma za usafirishaji wa mizigo kutoka Dubai kuja Tanzania na kutoka Tanzania kwenda Dubai. Chulangani ameeleza kuwa uzinduzi huo ni hatua muhimu ya kuimarisha uhusiano wa kibiashara kati ya Tanzania na Umoja wa Falme za Kiarabu, sambamba na kufungua milango ya bidhaa za Kitanzania kuingia katika soko la kimataifa kwa haraka na ufanisi zaidi.
mtataka kujenga maghala ya kuhifadhia bidhaa ziwe za viwandani au ziwe za kilimo, sisi tuko tayari kuwapa na fursa hiyo.
Kwa muda mrefu kumekuwa na changamoto kubwa ya uhaba wa ndege za mizigo za uhakika kati ya Dubai na Tanzania, hali iliyochelewesha biashara, kupandisha gharama za usafirishaji na kuathiri hata bei za bidhaa sokoni. Sisi kama Zerrin Air Cargo tumeliona hilo, tumelisikia kilio cha wafanyabiashara na wasafirishaji na tumeamua kuchukua hatua. Leo hii tunazindua ndege rasmi huduma yetu ya chartering cargo flight kati ya Dubai na Tanzania. Hii ni hatua ya kimkakati ambayo italeta manufaa makubwa kwa taifa letu. TRA, Mamlaka ya Mapato Tanzania, itanufaika kuongezeka kwa mapato kupitia ushuru wa bidhaa zinazoingia kutoka nchini. TAA, Mamlaka ya Viwanja vya Ndege, na TCAA zitaongeza mapato kutokana na matumizi ya viwanja vya ndege na huduma za udhibiti wa safari za anga. Wafanyabiashara watanufaika kwa kuwa na njia ya uhakika ya kuingiza na kusafirisha bidhaa kwa wakati, kwa ufanisi na kwa gharama nafuu. Wananchi kwa ujumla watanufaika, kwani kupungua kwa gharama za usafirishaji kutachangia kupungua kwa bei za bidhaa sokoni, hasa zile zinazotoka nje ya nchi. Tunaamini hii ni sura mpya katika historia ya usafirishaji wa mizigo nchini Tanzania na ni hatua muhimu katika kuifanya nchi yetu kwa kitovu cha biashara ya anga katika Afrika Mashariki na Kati.
We look forward to this relationship. I know that Mr. Hussein is going to be there, Zerrin will be there to help us boost this flow of this aircraft coming in and going out.
Na sasa tutazame viwango vya fedha kutoka Benki Kuu ya Tanzania BOT. Kwa habari za biashara na uchumi, mimi ni Godless Gaspar.
Biashara na uchumi. Naam, asante sana Godliness Gaspar katika biashara na uchumi. Mtazamaji wa Sky TV kupitia Ulimwengu wa Habari, mapumziko mafupi, na tutakaporejea moja kwa moja tunaenda katika habari za kimataifa, ambapo huko tunaungana naye Pius Jayunga, na kubwa zaidi ni kuhusu waasi wa M23 wataka mazungumzo zaidi na serikali ya Kongo.
Sky TV.
Season ya Heka Heka 2025 ndiyo hii jamani, hey, inakuwaje? Ule muda wa heka heka kibiashara ndio huu, msimu wa 77 na 88. Kwa kulijua hilo, Sky TV inakupa fursa ya kujitangaza kwa tukio lolote kwa gharama nafuu mno. Je, una biashara, taasisi, kiwanda au kitu chochote ambacho nataka kifike kwenye jamii? Basi ni kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 2025 hadi tarehe 31 mwezi wa 8 2025 ni season ya heka heka. Tucheki kupita 0794 96 33 36 na 0673 3361 99 au tutembelee katika Instagram, Facebook, YouTube, andika Sky International TV. Sky TV katika season ya heka heka, tunakuambia hivi, tuletee tukufikishie.
Sky TV inakukaribisha mfanyabiashara, mjasiriamali, taasisi na mashirika mbalimbali kutangaza biashara yako kwa gharama nafuu. Sky TV itafurahi kuwa sehemu ya kufanikisha ndoto yako ya kukua kibiashara. Karibu utangaze nasi ili kuwafikia wateja wengi kutoka maeneo mbalimbali ndani na nje ya nchi. Kwa maelezo zaidi, wasiliana na mkuu wa kitengo cha masoko kupitia simu namba 0673 33 61 99 au 0794 96 33 36. Wakati wa kukua kibiashara, taasisi au shirika lako ni sasa. Changamkia fursa hii.
Sky TV, above the limit. Sky TV.
Habari za kimataifa.
Ni wasaa wa habari za kimataifa. Karibu, naitwa Pius Jayunga. Waasi wa M23 wamesema wanataka mazungumzo zaidi na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kujadili changamoto ambazo hazikujumuishwa kwenye makubaliano ya amani yanayolenga kumaliza mzozo nchini humo. Kauli hiyo imetolewa wiki moja baada ya Rwanda inayowaunga mkono M23 kutiliana saini na Kongo makubaliano kuhusu kumaliza mapigano mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo chini ya usimamizi wa Marekani. Kundi la M23 hata hivyo halikushiriki. Akizungumza katika mkutano na vyombo vya habari Alhamis, katibu mkuu wa waasi hao Benjamin Mbonimpa amesema kilichotokea kati ya Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwenye makubaliano yao linazihusu nchi hizo mbili. M23 wanataka makubaliano mengine ya kusimamisha vita na serikali ya Kongo ambayo wamekuwa kwenye mazungumzo nayo nchini Qatar. Rwanda imekuwa ikikanusha kuwasaidia kijeshi waasi wa M23 licha ya wataalamu wa Umoja Mataifa kusema imehusika pakubwa kuwasaidia katika operesheni zao mashariki mwa Kongo. Tutazame taarifa nyingine. Mji mkuu wa Ukraine, Kiev, umeshambuliwa kwa droni kadhaa za Urusi usiku kuamkia leo. Mkuu wa jeshi kwenye mji huo, Tami Tkachenko, ameandika kupitia chaneli ya Telegram kwamba maeneo kadhaa ya wilaya ya Solomianski yanawaka moto kutokana na mashambulizi hayo. Tkachenko amesema kuna uwezekano wa watu kuuawa na kujeruhiwa kwa sababu sehemu zinazowaka moto ni makazi ya raia, ingawa hakuthibitisha idadi rasmi. Madhara ya droni hizo yameripotiwa pia kwenye maeneo mengine manne ya mji mkuu Kiev. Jeshi la anga la Ukraine limesema Urusi imerusha pia kombora moja la mwendo wa kasi. Mapema gavana wa mkoa wa Donetsk aliripoti kwamba watu watano waliuawa na wengine 12 kujeruhiwa kutokana na mashambulizi ya Urusi katika mkoa wake.
Ukraine imekuwa ikisaidiwa na mataifa ya Magharibi kukabiliana na uvamizi wa Urusi kwa zaidi ya miaka 3 sasa. Na hatimaye kundi la wanamgambo la Hamas linasema linashauriana na makundi mengine ya Kipalestina kuhusiana na mapendekezo mapya ya wapatanishi yanayodhamiria kupata makubaliano ya kusitisha vita kwenye ukanda wa Gaza. Taarifa ya kundi hilo iliyorushwa na kituo cha televisheni cha Al Jazeera imesema Hamas watawasilisha uamuzi wake wa mwisho kwa Qatar na Misri kabla ya kutangaza rasmi msimamo wake hadharani. Mapendekezo hayo yamo kwenye mpango wa usitishaji mapigano wa siku 60 uliowasilishwa na Marekani, mshirika na mfadhili mkuu wa Israeli. Rais Donald Trump alitangaza siku ya Jumanne kwamba Israeli ilikuwa tayari imeshakubaliana na masharti yaliyomo kwenye mpango huo wa usitishaji mapigano. Hata hivyo, hali kama hiyo iliwahi kujitokeza wakati wa utawala uliopita wa Marekani, ambapo waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu alikataa kuingia kwenye usitishaji mapigano uliotangazwa na rais wa wakati huo Joe Biden. Mwisho wa habari za kimataifa. Mimi ni Pius Jayunga.
Habari za kimataifa.
Naam, ni tamati ya habari za kimataifa na Pius Jayunga. Asante kwa kutufikisha huko. Mtazamaji wa Sky TV katika ulimwengu wa habari, mapumziko mafupi na tukirejea ni habari za michezo na burudani, ambapo huko tutakuwa naye Lai Saidi Kunani.
Habari za michezo na burudani.
Hujambo mtazamaji wa Ulimwengu wa Habari, sasa ni wasaa wa habari za michezo pamoja na burudani. Naitwa Lai Saidi, karibu. Na tukianzia hapa nyumbani ambapo rais wa TFF Wallace Karia amesalia kama mgombea pekee wa nafasi ya urais wa TFF kwenye uchaguzi mkuu ambao utafanyika Agosti 16 mwaka huu jijini Tanga baada ya wagombea wengine kukosa vigezo kwa mujibu wa kanuni za uchaguzi. Karia amepita kwenye mchujo wa awali. Kwenye nafasi ya kamati ya utendaji ya TFF wamepita wagombea 10 kati ya wagombea 17 ambao walifika kwenye usaili wa awali. Kwa sasa kamati ya uchaguzi inasubiri kupokea rufaa za wagombea ambao watakuwa wamekata rufaa kwenye kamati ya uchaguzi. Rufaa inapaswa pia ikatwe ndani ya siku 6. Akitangaza ripoti ya usahili wa uchaguzi huo, mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi TFF Wakili Kiomoni Kibamba amesema Karia ndiye mgombea pekee aliyekidhi vigezo na kwa mujibu wa kanuni, na kama kuna mtu anapinga bado ana nafasi ya kufanya hivyo.
Kwa hiyo kwenye upande wa urais ambaye hana mgogoro na kanuni ni ndugu Wallace Karia. Wale wagombea wanne wana mgogoro na kanuni, sio mna kamati. Wana mgogoro na kanuni, yani kanuni zimetungwa Zimeweka sifa. Kwa maana nyingine hawana sifa kwa mujibu wa nini? Wa kanuni. Kwa hiyo wale wana ugomvi na kanuni. Kwa wa kamati tendaji katika watu 17, 10 hawana mgogoro na kanuni. Kwa hiyo hao ndio wamepita kwa ajili ya mchujo wa kwanza wa awali, tukisubiri matokeo ya rufaa kwenye kamati ya rufaa ya uchaguzi. Ukiwa na mapingamizi, inawezekana sisi tumekosea. Umeona eh? Sababu sisi pia wanadamu eh? Au mtu anahisi tumemuonea, ana haki ya kukata nini? Rufaa, ili na sisi tukajitetee. Na sisi tutetee rais tu jamani, hizi kanuni zimetungwa na mkutano mkuu wa TFF. Kwa hiyo sisi TFF wametoa kanuni, tumezisoma hizi hapa. Hatukumuonea mtu kwa mambo ya kutoka kichwani. Wewe bana una sifa kwa mujibu wa kanuni. Tumemaliza. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana. Asanteni.
Mchezo wa playoff uliowakutanisha Fountain Gate FC dhidi ya chama la wana Stand United umetamatika katika dimba la CCM Kambarage mkoani Shinyanga kwa Fountain Gate kuondoka na ushindi wa mabao 3-1. Katika mchezo huo ambapo Fountain Gate walikuwa wanahangaika kupata pointi ambazo zitawasaidia kusalia ligi kuu soka Tanzania bara kwa msimu ujao, huku Stand United wao pia wakipambana kuhakikisha wanapanda ligi hiyo toka waliposhuka mwaka 2019. Hata hivyo, mchezo wa mwisho utapigwa Julai 8 katika dimba la Tanzanite Kwaraa Babati mkoani Manyara. Mchezo huo utatoa taswira ni Fountain Gate ama Stand United nani kuelekea ligi kuu soka Tanzania bara kwa msimu wa 2025-26. Na tukihamia taarifa nyingine, ambapo uongozi wa klabu ya Kagera Sugar umefikia makubaliano ya kuachana na Thabiti Kandoro ambaye alihudumu klabuni hapo kama afisa mtendaji mkuu ndani ya klabu hiyo. Taarifa iliyotolewa na idara ya habari mawasiliano ya klabu hiyo imeeleza uongozi kwa klabu hiyo unapenda kuutaarifu umma, mashabiki wao, wanamichezo na wadau wote wa michezo kuwa klabu imefikia makubaliano rasmi ya kutomwongeza mkataba mpya mtendaji mkuu wa klabu Thabit Kandoro baada ya mkataba wake wa awali kufika ukomo mwishoni mwa msimu huu. Uamuzi huu umefikiwa kwa maelewano na heshima kubwa kati ya pande zote mbili, huku klabu ikimshukuru sana kwa mchango wake mkubwa katika kipindi chote alichokitumikia klabu hiyo. Uongozi unamtakia kila laheri katika majukumu yake mapya hapo baadaye. Na klabu inaahidi kuendelea kuimarisha mifumo ya kiutendaji ndani ya klabu na kutotoa taarifa rasmi kuhusu mchakato wa kumpata mrithi wake katika muda mwafaka. Tuelekee kimataifa ambapo winga wa klabu ya Athletic Bilbao ya nchini Hispania Nico Williams amesaini mkataba mpya wa miaka 10 wa kuendelea kuitumikia klabu hiyo ambayo inashiriki ligi kuu ya Hispania hadi Juni mwaka. Hitaji kuondoka atatakiwa kulipa zaidi ya euro milioni 90 ambayo ni zaidi ya bilioni 27 kwa shilingi za Kitanzania. Nico ambaye ameisaidia Hispania kushinda kombe la Euro kwa mwaka 2024 akifunga katika ushindi wa 2-1 walioupata mbele ya Uingereza. Pia msimu huu katika ligi ya La Liga amechangia upatikanaji wa mabao 10 katika michezo 29 ambayo imeichezea klabu yake ya Athletic Bilbao. Na kwingineko ni kuhusiana na mchezaji wa zamani wa Liverpool anayekipiga katika klabu ya Ajax Amsterdam ya nchini Uholanzi kwa sasa, Jordan Henderson amefika nje ya uwanja wa Anfield kutoa heshima kwa mchezaji wa klabu hiyo aliyefariki siku ya jana Diogo Jota nchini Hispania kwa ajali ya gari pamoja na mdogo wake. Henderson alikuwa rafiki wa karibu wa Diogo Jota Na walifanikiwa kucheza pamoja wakiwa Liverpool kuanzia mwaka 2020 hadi mwaka 2023 alipoondoka na kujiunga na Ajax. Nahodha huyo wa zamani wa majogoo wa London amepeleka maua kwenye dimba la Anfield aliyoambatanisha na ujumbe wa kumtakia mapumziko mema Jota, ambapo ujumbe ulikuwa unasema pumzika kwa amani ya rafiki yangu pamoja na kaka yake Andre, tutawamisi sana. Mwenyezi Mungu aendelee kuipumzisha roho ya marehemu mahali pema peponi, amin. Na tugeukie katika masumbwi ambapo bingwa wa zamani wa uzani wa juu duniani Tyson Fury amesema kuwa atapigana na Alexander Usyk katika pambano la Trilogy litakalopigwa Aprili 18 mwaka 2026 katika uwanja wa Wembley. Uwepo wa pambano hilo litategemea matokeo ya pambano la Usyk pamoja na Daniel Dubois litakayofanyika Julai 19 mwaka huu katika dimba la Wembley. Mwingereza huyo mwenye umri wa miaka 36 alitangaza kustaafu masumbwi Januari mwaka huu baada ya kupoteza pambano la ubingwa la marudiano dhidi ya Alexander Usyk. Na tugeukie katika burudani, Virginia Paul anakuja na taarifa zaidi.
Na leo tuko na msanii kutokea Bongo Flava, the king of Bongo Flava, Ali Kiba. Na hii ni baada ya kuachia ngoma ya Ubuyu, ngoma ambayo ilikuwa inaenda viral kutokana na watu wengi hatukumzoea Ali Kiba kwenye midondoko ya singeli. This time around alivyoachia hiyo ngoma, watu wengi wakawa wanaisubiria, na baada ya kutoka ngoma ikaenda bu. Lakini cha kushangaza bwana, msanii kutokea nchini Kongo ambaye anajulikana kama Sapologuano Odenams ameweza kuishusha na kudai kwamba hiyo ngoma bwana, kuna baadhi ya sehemu yanaendana na ngoma yake ambayo alifanya na msanii Aslay, ngoma inakwenda kwa jina la Nishakupenda. Sasa hivi bwana, ukienda kwenye YouTube channel ya Alikiba, ukienda kuangalia ile ngoma bwana, haionekani kwa sasa hivi. Lakini kwa upande wa Sapologuano Odenams, yeye ameweza kukanusha taarifa hiyo kwa kuweka posti ambayo amesema kwamba namheshimu sana brother Alikiba, na hisi kuna mchezo tu ambao wametumia jina langu kwa hili na watu wabaya kuniharibia kwa kutumia akaunti feki. So mpaka sasa hivi bwana, hatujajua kwamba ni nani ambaye amehusika kushusha huo wimbo, lakini ukienda kwa upande wa YouTube anayehusika ni huyu hapa Sapologuano Adenums. Uendelee tu kukaa na sisi ili uweze kujua mwendelezo wa hii issue itakuwa vipi na itakuwa.
Taarifa yake Virginia Paul katika burudani inatufikisha mwisho wa habari za michezo na burudani. Ni kurejeshe kwake Mariango Mugeta atamatishe ulimwengu wa habari usiku huu.
Habari za michezo na burudani.
Naam, asante Rais Said. Na sasa ni utabiri wa hali ya hewa kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa nchini Tanzania TMA kwa saa 24 zijazo.
Langu jina ni Godfrey Kazinja nikikuwasilishia utabiri wa hali ya hewa kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Picha za satellite kwa mchana wa leo zimetuonyesha upungufu mkubwa wa mawingu umeonekana katika maeneo mengi ya nchi, huku ripoti ya mvua ya masaa 24 yaliyopita mpaka ilipotimia saa 3 asubuhi ya leo ni maeneo machache ya nyanda za juu kaskazini mashariki pamoja na sehemu za pwani ya kaskazini ndiyo yaweza kuripoti mvua, tena ni kwa kiasi kidogo. Mifumo ya upepo kwa siku ya kesho inatuonyesha upepo kwa ujumla unatarajiwa kuwa wa wastani katika maeneo mengi ya nchi, japo kunatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kwa upande wa pwani ya kaskazini. Mamlaka ya Tanzania ikitoa angalizo la matarajio kuwa na vipindi fupi vya uwepo wa mawimbi makubwa katika maeneo hayo ya pwani ya kaskazini. Ni vyema mtumiaji wa bahari kuwa makini na angalizo hilo. Kwa usiku wa leo tunatarajia hali ya ukavu ijitokeze katika maeneo mbalimbali ya nchi, na kiwango cha chini zaidi cha joto kulinganisha na maeneo mengine ya nchi kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 8 katika mkoa wa Njombe, kwa kufuatiwa kwa nyuzi joto 9 kwa upande wa mkoa wa Mbeya.
Kwa siku ya kesho ni matarajio yetu mkoa wa Kagera pamoja na Mara kutarajiwa na hali ya mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua, huku maeneo yale yenye miinuko ya mkoa wa Arusha pamoja na Kilimanjaro kutakuwa na hali ya mvua nyepesi japo ni katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua, hali ambayo pia inatarajiwa kujitokeza katika mkoa wa Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba, jiji la Dar es Salaam pamoja na mkoa wa Pwani. Maeneo mengine ya nchi yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi yenye vipindi virefu vya jua. Tumalizie sasa utabiri wetu kwa kuangalia matarajio ya siku 4 zijazo katika baadhi ya miji kuanzia siku ya kesho kutwa. Jiji la Dar es Salaam inatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi virefu vya jua. Hali kadhalika Dodoma kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na hali ya ukavu kwa ujumla. Kwa upande wa mkoa wa Mwanza tunatarajiwa kuwa na hali ya mvua na ngurumo kwa siku ya tarehe 8. Mkoa wa Kilimanjaro unatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi virefu vya jua. Kwa upande wa mkoa wa Mbeya, kiwango cha chini zaidi cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 8 na kutarajiwa kuna hali ya vipindi virefu vya jua. Mkoa wa Morogoro hali kadhalika kiwango cha chini zaidi kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 16. Mkoa wa Arusha kiwango cha chini kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 13 na kutakuwa kuna hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi virefu vya jua. Ni kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania, hatuna la ziada. Asante na nikutakie wakati mwema.
Naam, asante kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa nchini TMA kwa utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo. Mtazamaji, unaweza kutufuatilia kupitia YouTube, Instagram pamoja na Facebook kuandika Sky International TV. Kwa niaba ya wote waliohusika katika uandalizi wa Ulimwengu wa Habari, mimi ni Mariango Mgeta na endelea kutazama Sky TV.